Asalamu alaikum Watanzania wote na Wazanzibari kwa jumla. Kwa jina naitwa Zahor, ni katibu wa taasisi anasimama na Dr. Mwinyi. Nimekuja hapa kuja kueleza Watanzania wenzangu na Wazanzibari wenzangu kusudi maalum ya taasisi hii. Taasisi hii imejikita sana kutangaza kazi zote anazozifanya Mheshimiwa Rais pamoja na serikali yake ya serikali yake ya Mapinduzi ya Zanzibar. Kwa nini tumeamua hivyo? Wapo baadhi ya watu wengi, tuseme wananchi wengi, wapo baadhi ya wanasiasa wengine huwa wanapotosha ukweli ambao upo, ambao unafanywa na Dr. Hussein Ali Mwinyi. Serikali ya awamu ya 8 ambayo inaongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi yamefanya mengi, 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 mengi sana. Tunapozungumzia mengi, hivi juzi kuna baadhi ya watu wamepost katika mitandao yao, nimesoma na nimeona na nimeelewa na bado nimezungumzia na hapa na nilizungumzia tena. Nataka kuchambua kwa nini sisi tumeamua kumzungumzia au kutaja zile kazi za Mheshimiwa Rais anazozifanya. Wana complain watu kuwa kwa nini Mheshimiwa Rais aliamua kutengeza barabara ya uwanja ndege kwenda mpaka Ikulu. Mimi nipate kuzungumza ili tuweze kufahamiana vizuri. Zanzibar mlango wake mkuu ni airport na bandari yetu. Mlango mkuu nazungumza ambao wageni, mizigo, watalii, hata sisi wenyewe Wazanzibari tunatumia airport na tunatumia bandari. Mheshimiwa Rais ameona ipo haja na umuhimu sana kwa barabara ile kutengenezwa ili kutengeza nuru. Na nazungumza hili bila kuficha. Dr. Hussein Ali Mwinyi amekuja kwa ajili ya kutengeza nuru Zanzibar. Barabara, bandari, hizo sehemu zetu sisi Wazanzibari zinatuingizia sisi vipato. Huwezi kusema tuache barabara ya airport ikawa ya mabonde. Na kwamba ni kweli hakuna hata mtu mmoja ambaye anabisha Mzanzibari anajua airport barabara iko vipi. Ikija mvua kidogo tu barabara zinajaa. Kwa ile Zanzibar, ile barabara ambayo imezama sasa inahitaji kunyanyuliwa, kutengenezwa na ipendeze. Kwa hiyo najua kuzungumza swala jingine, nimemkuta kijana jana amezungumzia tena. Juzi aliposti akamzungumzia vibaya Mheshimiwa Rais. Na jana ameposti tena kumzungumzia rais kuwa amechukua uamuzi wa kuvunja uwanja Amani. Uwanja Amani ameuvunja na umetumika pesa nyingi sana. Anafananisha uwanja Amani na uwanja wa Benjamin Mkapa. Turekebishane hii kauli hapa na maana. Uwanja wa Benjamin Mkapa unakwenda kufanywa marekebisho. Tuelewe marekebisho. Uwanja Amani unakwenda kutengenezwa upya. Marekebisho na kutengeneza, kurekebishwa kitu kipo, kinaenda kurekebishwa viti, inaenda kurekebishwa pinchi za kuchezea mpira, inaenda kurekebishwa tatani za kukimbilia, inaenda kurekebishwa vyoo. Wanasema wataweka na matangazo ya kisasa ambayo watakuwa na TV, watatengeza tena VIP. Haya ni marekebisho. Uwanja Amani umetengenezwa tena upya, manake umebomolewa majukwaa yote, unaenda kutengenezwa pichi mpya, inaenda kuongezwa idadi ya watu kuingia uwanjani, wanaenda kutengeza viwanja vingine viwili vya mazoezi nje, unaenda kutengezwa swimming pool kwa ajili ya mashindano ya kuogelea, zinaenda kurekebishwa tena sehemu ya judo, wanaenda kurekebisha tena hoteli ya kufikia wageni pamoja na timu. Kwa hiyo sisi lengo letu kubwa kuwafikia jamii na wananchi wote ambao hawana uelewa juu ya utendaji wa Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi. Hilo ni lengo letu. Tumefanya maziara mengi, tumetembea sehemu nyingi, Pemba, Unguja, tumefata walemavu, tumefata watoto, tumeenda kwa wazee, tumeandaa makongamano, tulifanya mabonanza. Yote ni kuwaeleza jamii ya Kizanzibari kumwelewa Dr. Hussein Ali Mwinyi. Ni wasihi Wazanzibari wenzangu kwa ujumla waache kupokea porojo, chokochoko, vurugu ambazo watu wanataka kuzitengeneza ili tusije kuelewana. Tangu Dr. Hussein Ali Mwinyi kuingia ndani ya madaraka ya Zanzibar, ametengeza umoja, upendo, mshirikiano. Dr. Hussein Ali Mwinyi ameweza kutengeneza hivi kuleta wawekezaji ndani ya visiwa hivi wa Zanzibar.
Ninapozungumza Zanzibar ni Unguja na Pemba. Pemba amefungulia milango kwa wawekezaji. Pemba ameamua kutengeza bandari ili iwe bandari ya kisasa kubwa, inaweza kubeba meli kushusha pale, sio kontena zishushwe hapa, vichukuliwe vimeli vidogo kupeleka Pemba. Pemba ameenda kuamua kuitengeneza Pemba mpaka barabara na miundombinu ili wawekezaji wanapoenda pale wasipate tabu. Nani kama Dr. Hussein Mwinyi? Nani ambaye anaweza kukaa leo kumzungumza vibaya na kumtangazia mabaya Dr. Hussein Ali Mwinyi? Dr. Hussein Mwinyi ameweza kutoa ile ahadi yake ya ajira 300,000. Wengi ya Wazanzibari bado hawajaelewa, na baadhi nasema hapa kweli, kama tulivyofungua juzi kampeni ya Vunja Ukimya, na mimi navunja ukimya kuzungumza hili kwa sababu mpaka kuna viongozi wetu wengine bado hawajataka kuexplain nini maana ya kuvunja, nini maana ya hili ajira 300,000. Ajira 300,000 Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi amezitoa ahadi zake, nasema kwa kinywa kipana kuwa asilimia nusu na robo zile ajira zimepatikana. Kwa nyanja vipi? Amefanya vipi? Ahadi yake aliotoa kuwa atatengeneza ajira 300,000. Hivi nisikilizeni Wazanzibari wenzangu, Dr. Hussein Mwinyi amewaleta hapa visiwani Zanzibar wawekezaji na wameweza kutengeneza mahoteli makubwa, na kupeni mfano katika hoteli kubwa ambazo zishaanza kufanya kazi ni Riu Jambo ambayo iko kule Nungwi, pamoja Almirade pia imeshaanza kufanya kazi. Riu Jambo peke yake, Riu peke yake nasema imechukua waajiri 1,000. Tujiulizeni katika ile ahadi yake ya ajira 300,000, hili halimo? Limo. Ahadi yake atatengeneza na ikatengeneza. Almirade imechukua zaidi nao wafanyakazi. Zipo nyingine zimetengenezwa. Kuna makampuni sasa hivi yapo yamekuja kama ya kutengeneza barabara, ya kutengeneza viwanja, wanatengeneza maskuli, wanatengeneza mahospitali. Vijana wetu wamepata nafasi za kufanya kazi pale ili kujiwezesha katika maisha yao. Nazo ni ajira alizoahidi kuzitengeneza. Katika idara ya afya, Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi ametoa nafasi nyingi na tumeona. Wizara ya Elimu ametoa nafasi nyingi tumeona. Tunakuja katika vikundi wajasiriamali wa kina mama wamefanywa mpango kupata mikopo ya bei rahisi na tunaona watu wanaenda kuchukua. Hili pia lipo katika ile ahadi yake. Unapowapa kina mama, unapowapa vikundi vya wajasiriamali fedha zao za kwenda kujiongoza, maanake umewatengezea wao ajira. Tunakuja kwenye wavuvi, ambao wavuvi pia Mheshimiwa Rais tumeona kila kona ametoa maboti, ametoa mashine za boti, ametoa nyavu, ametoa ndoana, ametoa mishipi, amewawezesha. Hili nao kwa wavuvi ni ajira. Hivi jamani, tunachotaka kitu gani? Tushazoea ajira Zanzibar, tunaona ni vikosi tu ndo ajira, lakini yeye ahadi yake ametoa, vijana wote waliojitolea na vijana ambao wapo wenye vigezo vyote vya kupata ajira hiyo, ameahidi atawapa. Mimi nasema kwa mdomo wangu, naamini ndani ya miaka hii hapa mitano ambayo hii miwili iliyobakia, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi ataleta maajabu hayo. Najua Wazanzibari wengi wamekaa, vijana na wazee, kutaka kuona hawa watu, je, watapata hiyo ajira? Na ajira yao wanaofikiria ni hiyo tu. Unapojiajiri kama kuchukua mikopo kufanya ni ajira. Unapochukua, Mheshimiwa Rais alienda Pemba, aliwapa vijana boda boda, boda boda inachukuliwa sasa hivi nao kujiajiri. Unapoenda kuwapa wavuvi mikopo ya boti na kuwapa wengine boti, hiyo ni ajira. Jamani, Wazanzibari wenzangu, tuacheni kubeba kasumba, tuacheni kutoa kejeli, tuacheni kusikiliza maneno ya watu ambao nadhani mimi kila siku navyosema hawajui nini nia ya Dr. Hussein Ali Mwinyi katika visiwa vyetu vya Zanzibar. Dr. Hussein Ali Mwinyi ana nia thabiti. Dr. Hussein Mwinyi ana mapenzi na Wazanzibari wote. Dr. Hussein Ali Mwinyi nasema kwa halali anafikiria nini afanye ili sisi Wazanzibari tutoke katika hali ngumu ambayo tulionayo. Hakika naamini kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala atapata nguvu na atatuonesha maendeleo na atatupa maendeleo ya Zanzibar. Na nawaomba sana Wazanzibari tuungane, tushikamane kumuonesha upendo. Hakuna binadamu, narejea tena, asiyetaka kusifiwa, asiyetaka kuungwa mkono anachofanya.
Ni vizuri sisi Wazanzibari tukubaliane, tuache na hizi siasa za chuki zimepitwa na wakati, ambazo Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi kila siku ya Mungu hataki mambo haya. Ndio maana yeye hapendi hata kumjibu mtu, kwa sababu hataki kuja kuleta mtafarakano katika visiwa vyetu. Tunapendana, tuendelee tupendane, tunashirikiana, tuendelee kushirikiana, tushikamane ili Zanzibar ifike. Dr. Hussein Mwinyi oye! Zanzibar tunaomba iwe salama, tulindane na tuache propaganda. Asanteni sana.